Info Channel. Subscribe now.
Mtazamaji wa Gangana Info Channel, pole pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele na hii leo tumefika maeneo ya Mabibo jijini Dar es Salaam. Moja ya jambo ambalo limetusogeza ni kuhusiana na sakata la Azam TV kusitisha matangazo moja kwa moja ya mchezo wa boxing nchini Tanzania. Sasa tumekutana na mabondia wenyewe wana lipi la kuzungumzia kuhusiana na jambo hili hapa. Bana Mfaume, mambo vipi?
Bwana poa. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kufika kwenye mkutano huu hapa Nakos. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaamini kupitia media na kupitia nyinyi waandishi wa habari basi mtatufikishia ujumbe sehemu husika. Nadhani kilio chetu Watanzania watakisikia.
Okay, sawa. Mfaume umejulikana zaidi kupitia matangazo moja kwa moja kupitia Azam TV. Hii leo taarifa ni kuhusiana na Azam TV kujiweka pembeni kuhusiana na kurusha live. Unalizungumziaje ili tukio toka umepata hii taarifa?
Tukio ni baya sana, yani kulizungumzia unaweza mtu kalizungumzia mpaka kesho kwa jinsi gani linavyoumiza. Kwa hiyo tuko tunaomba tu mambo yasiwe mengi, wale ambao wasiopenda maslahi ya boxing basi wakae kushoto na sisi tuendelee, hususan Azam kwamba akitoka wasiporusha live boxing au wasipo support boxing, unafikiri Azam ana cha kupoteza? Hana cha kupoteza, ana vitu vingi, ana NBC ligi, ana Swiss Cinema zetu, ana Swiss Azam 2, ana mambo mengi kwenye kisimbuzi chake. Kwa hiyo hana cha kupoteza, na boxing haipigani kila siku, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Yeah.
Okay, sawa. Kwa huyu ambaye amechukua ili jukumu, mkiwa kama ma boxing tunamfahamu huyu hapa, kuna la ziada kwa ajili ya kumfikia ili kuhakikisha kwamba tunaweka mambo sawa yasifike mbali
La ziada kwamba anatuumiza ndugu zake, hatuwezi sasa.
na kuzungumza naye?
Mtu kama sio rafiki usimfanye kuwa rafiki. Wewe unaweza kumkumbatia nyoka.
Hapana.
Tunalia na serikali yetu kwamba ndio inaweza kaongea na Azam, so sisi tuongee na yeye mwenye tamaa, ni kitu ambacho kiwezekana.
Na vipi kuhusu baraza la michezo, tayari limewacheki kuhusiana na jambo hili hapa ili kukaa mezani kuzungumza?
Leo ndio tumefanya press ya kwanza na tunaamini nyinyi mtaweza kufikisha katika baraza la michezo, na baraza la michezo itatuangalia kwa namna moja au nyingine, kufikisha salamu pia kwa sehemu zingine, lakini tunaamini kupitia media hizi ambazo mlizokuja leo, tunaamini kwamba itafika kwa mama yetu pendwa, Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, naye mpenda michezo, na mheshimiwa wetu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni mpenda michezo, na viongozi wote Tanzania. Hili swala linatuumiza sana na tunaamini kupitia watu tusaidia.
Bana niseme asante sana, na hii hapa ni Gangana TV. Yes bana, tulikuwa na Mfaume hapa, so ametoa maoni yake kuhusiana na ili sakata ambalo limekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, na amezungumzia kiundani zaidi jinsi gani ambavyo ameumizwa na hizi taarifa ambazo zinaendelea kuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Azam TV kuamua kujiweka pembeni kurusha live matangazo ya boxing kutoka nchini Tanzania. Yaani vile vitasa ambavyo tulikuwa tukivitazama kupitia Azam TV bwana, Azam TV wameamua kukaa pembeni. Na hii inakuja kutokana na kesi ambayo ipo mahakamani, na kupitia kesi hii hapa mdai ameshinda na kuhitajika Azam TV kuweza kumlipa fidia kuhusiana na kutumia maudhui ambayo yanafanana na idea yake. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukujuze kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea kupitia maeneo mbalimbali.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.